Niache.
Mke wangu.
Wewe kunifanyia hivyo? Eh? Wewe kunifanyia hivyo?
Kwa nini Lucy? Eh? Kwani hutaki kunielewa? Lucy. Message. Message Lucy.
Unasema message, message. Message sio sababu, si ndio? Wewe unaona kitu cha kawaida tu, si ndio? Eh?
Lucy, kumbuka message mtu yoyote anaweza kukosea.
Ah.
Unaelewa?
Hapana. Simu ya kwako, line ni ya kwako. Utasemaje mtu amekosea namba? Eh?
Kwa nini unanihukumu kwa kosa hilo?
Kwa nini unanifanyia?
Kwa nini unanihukumu kwa kosa hilo Lucy?
Eh, sitaki kusikia. Umenisikia? Ninachokijua ni kwamba wewe umeamua kunisaliti. Umenisikia? Sasa ninakwambia hivi, nimechoka, naenda kwetu.
Lucy, usije ukaamini kama mimi nakuongopea. Na wala siwezi kukuongopea mpenzi wangu. Kumbuka wewe ndio mke wangu pekee.
Najua kwa nini umeamua kufanya hivyo. Umeamua kufanya hivyo kwa sababu mimi sizai. Eh? Kwa sababu mimi sizai, Dave. Dave, wewe ni mwanaume niliyekuwa nakutegemea katika maisha yangu. Nimekaa na wewe mpaka sasa hivi. Hakuna kitu chochote tulichopata. Ukija kupata utafanya nini wewe?
Lucy, usije ukanihukumu.
Nimechoka.
Usije ukanihukumu Lucy.
Kwetu sijaua. Umenisikia?
Lucy, najua. Najua. Na ndio maana tupo wote. Laiti ungekuwa mtu yoyote, basi najua ungekuwa hata polisi.
Okay. Jua kwamba nimechoka. Umenisikia? Na nimechoka na ninaondoka vile vile.
Lucy, hapana.
Asante. Huyo atakuzalia.
Lucy. Lucy. Kweli. Lucy, unaenda wapi Lucy? Sawa. Hayo ni maamuzi yako Lucy. Lakini kumbuka mimi siwezi kufanya hivyo Lucy. Nabaki na nani Lucy? Lucy, nabaki na nani? Sawa. Maamuzi, nashukuru, asante. Sawa, niache. Kisa ni message tu.
Unajua rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani kama hainiingii akilini hivi. Kwa sababu nikifikiria message isababishe shemeji kuondoka nyumbani. Hapana. Labda nikuulize kitu kimoja. Baada ya shemeji kugundua hiyo message, ulichukua jukumu lolote? Labda kuweza kuipigia hiyo namba ili kuondoa huu ugomvi na yeye katika moyo wake ajiaminishe kwamba hiyo message si ya kweli.
Yaani uweze. Unajua ile namba iliyotuma message nilijaribu sana kuipigia. Namba inaita inaita wala haipokelewi. Na naona hii kama ndio kwa sababu kubwa ya yeye kukasirika. Swali lake ni kwamba kwa nini simu haipokelewi?
Kuwaza hivyo kwenye hasira ni lazima mtu awaze. Ila sio rahisi kama jinsi unavyochukulia moja kwa moja shemeji akute message afu aondoke. Yaani ile kwamba mimi nashindwa kujua kwamba ile kukuta message afu mtu kuchukua jukumu la kuondoka nyumbani. Ni vitu vingapi ambavyo mmepitia katika maisha yenu? Kwa sababu ni muda mrefu. Sawa? Ni miaka mingi sana mmeishi. Ni mangapi ambayo wewe umemkosea, yeye kakukosea? Message tu.
Unajua binadamu, kila mtu anaweza kukasirika kwa kile kitu ambacho kinamuudhi au kwa kile kitu ambacho kinaweza kumkera. Sasa mke wangu yeye message, alafu sasa nimejaribu kumweleza hii message imetumwa kimakosa. Yaani light kama ungeniona nililia kama mtoto kwa kweli, ili mradi aweze kunielewa, lakini ameshindwa kunielewa. Lakini nikasema sawa, ana hasira, amekasirika, nikamwacha afanye kila anachofikiria ambacho yeye anakuwa ni sahihi. Sasa kama hivi umekuja rafiki yangu, labda uniambie nifanyeje?
Je, ulikuwa unafikiria nini? Na kabla sija kuweza kukusaidia au kuweza kukushauri jambo, sema na moyo wako. Maamuzi ya moyo wako ndio yatakayonipa hata mimi nguvu Kuweza kukusaidia. Wewe ulikuwa unafikiria nini?
Nampenda mke wangu. Kiukweli nampenda. Na sina mtu mwingine zaidi ya kwake yeye.
Okay, sasa kama unampenda, unamhitaji, tunachelewa nini kwenda kumfuata?
Sawa. Naomba unisupport. Naomba twende wote.
Bega kwenda lazima nitoe shemeji arudi nyumbani.
Kwa bega.
Sikiliza anti yangu nikwambie. Umeelewa? Ndoa si lele mama mama. Ndoa inahitaji uvumilivu na subira. Eh? Message tu inakuweka katika hali hiyo kweli? Je, ungemfumania mama?
Ndio shangazi, hilo roho inaniuma.
Najua sana mwanangu kama inauma. Najua inauma, inaumiza haswa. Lakini mama wewe hujafukuzwa. Eh? Umeelewa mwanangu? Haya mambo yataisha. Nitamuita, tutaongea, yataisha. Umeelewa mama?
Sawa shangazi.
Kuwa na amani mwanangu. Madhali shangazi yako nipo. Basi kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa eh?
Haya, bibi wewe na kangangu vipi? Eh? Kangangu nyeupe kuikalia chini manake nini?
Hivyo salamu imekushinda, si ndio? Ngoja wewe lakini.
Salamu kitu gani kangangu kwanza? Hebu vua kangangu bwana, mimi sitaki.
Hivi naomba nikuulize swali. Hiyo kanga yako ina thamani sana kuliko mdogo wako, si ndio?
Nasema hivi, sivaliani na mtu. Kwa hiyo ninachohitaji kanga yangu. Shangazi, mbona hajachukua kanga yako akaivaa?
Hajataka.
Hapa nasema kanga yangu ivuliwe ndo mambo mengine nikue. Vua kanga yangu.
Nisikilize nikwambie. Hiyo kanga yako ina thamani sana kuliko ndugu yako. Nakuuliza, hiyo kanga ina thamani sana kuliko ndugu yako.
Vua kanga yangu, shangazi. Vua kanga yangu.
Hivyo wewe.
Avua kanga yangu shangazi nini? Sasa kumtetea amekaa kanga yangu chini.
Hivi unajua nitakulamba makofi wewe.
Kwani mbona unafanyia hivyo?
Wewe, hebu nipe kanga yangu huko, nipe kanga yangu huko. Kitu gani? Wewe ni mtoto wa kike. Unavyotembea unatakiwa uweke kanga kwenye mkoba. Sio unakuja unavaa tu kanga za watu nyeupe.
Hata kama.
Tabia mbaya.
Tabia mbaya kitu gani?
Nisikilize nikwambie. Hiyo roho yako itakupeleka pabaya. Afu jiangalie, wewe ni mkubwa. Yaani wewe ni mkubwa bure. Hapo ulipo. Na ndio maana hata ndoa uipate wewe mjinga.
Sawa, lakini kanga yangu kwanza.
Hili toto lina tabia mbaya hili.
Kanga yangu.
Yaani laiti ungekuwa na akili zako timamu, ungejua tunajadili nini hapa na mdogo wako. Laiti ungesupport wewe.
Shangazi, kanga yangu nyeupe.
Kwa hiyo kama ni nyeupe. Hivi unajua unanikera sana wewe.
Nyeupe kanga yangu.
Hebu analomba, au sio mtoto kakaangu alisingiziwa huyu. Yaani laiti ingekuwa kama sio damu ya kakaangu huyu. Mimi hapa sasa hivi mundani nimemtimua kwa kweli.
Achana naye bwana. Achana naye.
Ah! Twende, twende ndani. Twende, twende anti yangu. Yaani wewe mshenzi wewe utaama huyu. Haya kwako. Korofi mwenyewe anakuwa tabia hii.
Hivi labda naomba nikuulize kitu kimoja. Ngoja. Unajua huko ambako tunakokwenda, tunakwenda sehemu moja ya heshima sana. Kwa lazima hata mimi kabla sijafika huko nijue kiundani zaidi, ili hata kama napokwenda kule nijifanye mwamba, niwe nunda, niwe kama yani unasemaga kama bodyguard fulani hivi, hapo nikifika pale kama yani sioni hata uvivu kupiga magoti. Lakini sasa kuna kitu nataka uniambie, unipe ukweli ndani yake wewe mwenyewe katika moyo wako, hivi katika pita pita yako kuhusu ile namba jinsi ilivyokuwa ulivyokuwa unapiga, labda moyo ulikuwa haushtuki?
Mwanzo ulikuja upo serious sana. Lakini ushaanza kuleta leo. Sasa sikiza, wewe twende.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua hichi ninachokizungumza hapa, unaona kama vile mimi naongea utopolo fulani hivi, si ndio? Lakini huku tunakokwenda mimi nisije kuwa nikapiga magoti hivi, roho yangu ikawa inafukunyuka, yani inauma na kupiga jicho la pembeni na kukasirikia kwamba wewe kule kweli ulionja, alafu kumbe nafika pale na kupiga magoti mkeo arudi najikosha.
Hebu
Unajua?
acha jokes zako hizo. Labda nikwambie kitu ndugu yangu. Kitu ambacho ulikuwa ukijui. Umeniona mimi. Kiukweli. Tangu nimemuoa mke wangu sijawahi Kutoka nje ya ndoa yangu. Sijawahi kumchiti mke wangu. Hilo najua huwezi kuamini.
Wewe tena.
Lakini huo ndio ukweli na itabaki kuwa ukweli. Na ndio maana nimekubali kutoka nyumbani na kuelekea huko tunapoelekea kwa ajili tu nataka mke wangu arudi kwangu, kwa sababu na nikwambie kitu kimoja. Mwanamke yoyote ambaye ulitafuta naye maisha mwanzo, baadaye ukaja ukamuacha, amini kabisa kuna kitu kikubwa kitakutokea. Na ndipo pale sasa Waswahili wakaja wakaweka usemi wao,
Upi huo?
usimuuzi mchinja mbwa.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Mbwa anachinjwa? Wewe huku tunakwenda kuomba msamaha, mkeo hawezi kurudi nyumbani. Usiende kufikia masuala ya mbwa. Hiyo methali yako unasema kwamba mbwa anachinjwa, unavurugwa sasa.
Waswahili wana maneno, wakati mwingine unaweza kuchukua kama ni masiala, na watu wengi hata sasa hivi huwa wanadharau sana methali za wahenga, lakini huwa zina maana. Ndugu yangu, naomba unisindikize.
Unajifanya wewe kiheshima leo. Utajuta raundi hii.
Yaani toka unapenda jokes, jokes anytime.
Nini kwanza jokes kama wewe?
Mabegi vipi?
Mbona mabegi mengi? Hivyo binti mbona mbea? Eh? Hivi una matatizo gani
Niambie bwana vipi?
Ukitaka kuyajua hayo, ndio maana kuna siku zote wewe ni wajinga mwanangu. Ungetaka kujua wala pale nje mwenzio usingemtimua.
Sawa, achana nayo. Vipi?
Mwenzio kafumania. Una nini wewe? Kwa unacheka kwa nguvu na mazuri ha?
Kwa hiyo baba mtumishi na mama mtumishi.
Hebu kwa serious.
Najizuia lakini najaribu.
Kitu gani? Ilikuwaje unaniuliza mimi? Si ndugu yako yule? Eh? Si ndugu yako? Kayo timu ya jenge.
Haina mwana huruma, lakini nawaza mnaniambia kila siku olewa. Kwa hiyo naolewa afu narudi mabegi. Sasa maana yake nini?
Samahani. Yaani usijizime data. Swala la wewe kuolewa liko pale pale. Tafuta mchumba uolewe ndani ya nyumba yangu utoke. Ndoa mama sio kama kila ndoa chungu. Umeelewa? Ndoa nyingine ni tamu na watu wanazisifia.
Na hapo.
Mbea tu.
Sawa shangazi nini? Ah, mke wa mtu. Ah? Dunia ya mambo hii jamani. Samahani lakini vipi mdogo wangu? Ya nje achana nayo. Sawa. Sio kama nakucheka mdogo wangu, ila nawaza tu baba mtumishi. Hivi na wenyewe inawezekana? Achana nayo mdogo wangu. Imekuwaje?
Dada, ni story ndefu. Nimemfumania. Nimekuta message za mapenzi kwenye simu yake. Na inavyoonekana huyo mwanamke wanafahamiana muda mrefu. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua kuondoka.
Yaani umeniogopesha. Kawaza umemfumania. Labda ameleta mwanamke ndani. Yaani kumbe message tu.
Kwa hiyo hilo unaliona ni dogo? Cindy, ndio kwanza tunaanza maisha. Anaenda kutafuta wanawake wa nje. Wewe ni kama ni vibaya?
Sikiliza mdogo wangu. Mwanaume kudeti na mwanamke mwingine haimaanishi kwamba hakupendi wewe mke wake. Mwanaume anaweza akadeti na wanawake nje 100, lakini bado anakupenda. Mwanaume anatoka nje Kwa ajili ya kutafuta furaha ambayo ameikosa kwako. Sasa jitafakari, umekosea wapi mpaka akatoka?
Wewe hujui mwanaume anauma kiasi gani.
Hivi wewe na mama yake, nani anayejua uchungu wa mtoto? Wewe una smartphone hapo, mamake anayo? Anakuachia pesa ya kula kila siku, mamake anamtumia? Mamake ambaye amebeba mimba miezi 9, akanyonyesha miaka 2. Nani anatakiwa awe na maumivu?
Kwani alivyokuwa ananioa, si alikuwa anajua kwamba anahitajika kunihudumia? Hilo ni jukumu lake kunihudumia.
Jukumu lake. Sipingani na wewe, ni jukumu lake. Lakini utafutaji wa mwanaume ni mgumu. Mwanaume anahitaji furaha, amani ili aweze kutafuta. Akikosa hiyo, lazima atatoka ataenda kwingine. Ukinielewa, funga virago, nenda kwa mumeo. Ukiona kwamba hapana, sirudi, karibu, si tupo. Tunakukaribisha kwenye chama letu la wadangaji. Na tunaodangia ndio hao hao waume za watu. Karibu, pita mlango uko wazi. Ha, shemeji. Karibu shemeji. Karibuni sana. Salamu za kwenu. Karibuni.
Asante. Shem.
Karibuni. Auntie. Auntie. Oh. Kuna wageni huku.
Kuna wageni jamani.
Mama wewe.
Karibuni.
Asante sana.
Naona mmetuvamia leo. Karibuni sana.
Ah, mama nashukuru, asante. Bye.
Sasa nakusalimia lakini. Nzuri.
Mama. Mimi nimekuja hapa, lakini kikubwa ambacho kimenileta ni utofauti kati yangu na mwenzangu hapa. Kiukweli mke wangu mimi nampenda sana, na kitu ambacho kimetokea naweza kusema mimi ndiyo nilosababisha, lakini kitu ambacho kimejitokeza haikuwa kusudio langu, kwa sababu ni message ndio iliyoingia kwenye simu yangu. Kama mnavyojua, sasa hivi ni utandawazi, watu wengi wanatumia simu na wengi huwa wanakosea kutuma message, na hata matapeli huwa wanatumia nafasi hizo kutapeli watu kupitia mitandao. Kwa hiyo hata ile message iliyoingia katika simu yangu, kusema za ukweli, kusema za haki, kwa kumuogopa Mungu, simjui mtu ambaye amenitumia mimi, na ndio maana nimeamua kuja hapa mama, kuja kumuomba samahani mwenzangu. Na ninasema tena, mke wangu, message iliyoingia katika simu yangu haikuwa kusudio au dhamira ile message ije kwangu mimi. Aliyotuma message naamini kabisa ameikosea, na anaifanya kosa si kosa, ndio kosa.
Kurudia kosa
Mke wangu, mke wangu, nilikuwa na kuomba unisamehe kwa kile kilichotokea. Mama, Nampenda sana mke wangu, na ninaweza kusema mbele yenu, naomba mke wangu anisamehe. Nampenda na bado nasema nampenda. Mke wangu, unisamehe.
Kwanza kabla hata mwanangu Lucy hajaongea chochote, mimi kijana ningeomba nikupongeze. Kiukweli umetumia busara sana. Yaani kitendo cha kutoka huko ulipo na kufikiria kwamba nimekosea, nahitaji niende nikaombe msamaha kwa mwenzangu. Kwa kweli mimi naomba nikupongeze. Afu Lucy mwanangu, unakumbuka nilikwambia nini hapo nje?
Ndio shangazi.
Nilikwambia mwanangu, huyo ni message. Wewe hujamfumania. Umeamini sasa maneno makubwa. Mkubwa akiongea ujue ameongea. Alafu isitoshe hata vikombe nani ugongana. Na pia makosa ameumbiwa mwanadamu. Umeelewa mwanangu? Msamehe mwenzio, mrudi kama zamani.
Mimi nilishaongea mdogo wangu. Na mambo haya kunyoa au kusuka.
Hapa hakuna kunyoa. Hapa ni kusuka tu. Umenisikia mwanangu?
Lucy, akili kumkichwa.
Shangazi, nimekusikia kwa makini. Pia nimemsikia mume wangu. Shangazi, mimi nimemsamehe mume wangu.
Safi.
Nisamehe mke wangu.
Ndiyo, nimekusamehe mume wangu.
Asante.
Au si hayo jamani. Mwanangu umetumia busara sana. Sana. Jamani, kiukweli Mungu awatangulie.
Shangazi, mimi niseme asante. Mke wangu, nakupenda.
Abe, nakupenda pia.
Nakupenda kutoka moyoni.
Asante, nashukuru.
Umesamea.